Mara nyingi nilikuwa nasema kwamba jamani, tufanye kazi kwa upendo na ushirikiano. Mara nyingi nilikuwa nasisitiza upendo kazini, kwa sababu muda mwingi tuko kazini, hatuko nyumbani, muda mwingi tuko kazini. Kwa nini tusielewane, tusipendane, tusifanye kazi kwa bidii? Kwa nini tusifanye kazi pamoja? Kwa nini tusishirikiane? Hebu tuachane mambo yale mengine, tukae tufanye kazi pamoja. Na nadhani ni hili hili napenda kulirudia tena kwamba jamani, hamwezi kufanya kazi kama hamna upendo, hamna ushirikiano, hamsapotiani, kazi itakuwa haiendi. Upendo ni muhimu sana sana. Sisi tunasema upendo ni kila kitu. Kwa hiyo bila upendo kufanya kazi ni ngumu sana. Hebu mkaeni, mshirikiane, shirikiane na mkuu wa kanda, kafanya kazi yenu vyema. Nitawakosa sana, nitawamiss sana. Management yangu nitaimiss sana. Abdalla, tumefanya kazi vizuri sana. Baadaye tumekutana tena na Maundi ambayo tulikuwa wote Dar es Salaam. Lakini tumefanya kazi pamoja. Noela naye mwenyewe tumekuwa tumefanya kazi pamoja kwa ushirikiano. Kwa hiyo ninachowaombeni kwenu ndugu zangu, endelea kushirikiana, endelea kufanya kazi kwa umoja, kuwa kitu kimoja. Inapotokea shida, kaeni mara moja mkasawazishe. Sawazisheni, msikae na grievances, mauchungu moyoni. Msikae na uchungu moyoni, kama kuna kitu malizeni ili muweze kusonga mbele, ili TBC Songea ionekane inafanya kazi vyema. Noela, hawa ni vijana wako. Wewe sawa, unaweza kuwa ni mdogo kwako, lakini simama kwenye zamu yako, simama kwenye nafasi yako. Jali hawa watu. Jali, wajali, wajali, wafuatilie mambo yao ya kawaida, lakini kuweza kujua kuna nini, kuna shida gani. Ndio huo huo upendo kwamba kaeni, fanyeni kazi kwa ushirikiano. Ushirikiano ndio kubwa. Wanasema umoja ni nguvu. Yeah, umoja ni nguvu. Mkienda pembeni hamtofanya kazi, kila mtu atakuwa anafanya mambo yake. Kwa hiyo ninasikia uzito, ninasikia uchungu. Wengi tumekuwa pamoja vizuri, na tumefanya kazi pamoja hata kabla hujawa mkuu wa kanda. We've been working together. Tumekuwa tukishirikiana, lakini sasa imefika wakati sasa inabidi ni tutengane kwa ajili ya sababu za msingi kabisa. Labda ingekuwa nimalizie kazi hapa, lakini inabidi nirudi. Lakini bado ninawapenda, bado nitawakumbuka. Naomba tuendelee kushirikiana, tuendelee kushirikiana na kupendana. Na ninasikitika kuhusu press kuweza kutoa taarifa kwa sababu ilikuwa barua kama inakuja leo, kesho leo. Kwa hiyo maandalizi yamekuwa kwa kweli hayakukaa vizuri. Yaani sasa ilibidi ifike tu wakati kutoa tu taarifa kama alivyofanya mkuu wa kanda. Lakini nao naomba unipelekee salamu zao nyingi kabisa. Mwambie Mayige anawapenda na amewaaga, na tutakuwa tunawasiliana kwa sababu bado tunawasiliana. Tutakuwa tunawasiliana tu kwa sababu hata sasa bado tunawasiliana. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, sina lingine la kusema, sina kubwa, sina, lakini ninawapenda sana.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.